Wananchi wa vijiji hivyo wamesema kuwa hivi sasa ni tofauti na awali ambapo walikuwa wakisota kutafuta maji na kutumia muda mwingi kuyatafuta maji hayo.
Tulikuwa tunayafuata kama maili 3 hivi, kuna matope, tunavuka mbuga mpaka kuyafata huko yaliko na uangalau.
Yaani tulikuwa tunapata shida kweli, yaani pako uchote ndoo mbili kutoka kule mbali, yaani unakuwa umechoka kweli, kichwa kinakuwa kinauma. Saizi mambo yako vizuri eh. Saizi tunafanya biashara ya pombe, yaani unateka unavyotaka.
Katika taarifa yake, kaimu mhandisi wa maji halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga Yasmini Ali amebainisha kuwa kukamilika kwa mradi huo kunajumuisha pia ujenzi wa matanki mawili ya maji ambayo yanakidhi mahitaji ya wananchi hao.
Na ujenzi wa tanki la juu lita 45,000 katika kijiji cha Kasense umekamilika na ukarabati wa tanki la maji lita 45,000 katika kijiji cha Chipu umekamilika.
Na tusipotunza hivi vyanzo vya maji tutakuwa na miradi mikubwa, lakini siku ya siku wananchi hawa ndo wenyewe watarudi kutulaumu kwamba serikali haijafanya nini miradi yao, kwa maana ya maji hayapatikani.
Kule Nkasi wanafika wambesa bana, huu mradi nani, BOQ yako inakuambia utachimba mita kadhaa kwa shilingi kadhaa. Sasa hii hela badala ya kuajiri tunapiga songa mbele sisi. Wanachimba ule mtaro, ile fedha inaingizwa kwenye akaunti ya kijiji.
Ufumbuzi wa changamoto za miradi hii ya maji na mwendelezo wake unategemea namna wananchi watakavyojitoa kutunza, ikiwa ni pamoja na kulinda miundombinu na mtandao wa mabomba na vyanzo vya maji. Sami Kisika, Azam News.